WCB Wasafi Classic Baby wako tayari kutuletea LAVALAVA kwa mwaka 2023. Inakaa ni kama hawataki kupoa, hawataki kuboa kwa sababu washatutangazia kwamba wanakuja na msanii mpya, though hawajatuambia ni lini au hawajatuambia ni nani. Wengine wanasema Mavokali, wengine wanasema labda kuna msanii mwingine, wengine wanasema labda tu ni kiki, lakini kiukweli mwaka 2023 huenda ukawa mwaka mzuri sana kwa lebo ya WCB, lakini pia huenda ukawa ndio muda sahihi wa star wa muziki kutoka WCB anaitwa LAVALAVA kuanza kuachia kazi zake kwa mwaka huu hapa 2023. Hii ni baada ya CEO wa lebo hiyo Diamond Platnumz kushare jina la LAVALAVA kwenye ukurasa wake wa Twitter kisha kuweka emoji ya mvua, yani kwamba wanakwenda kuumia kama ambavyo wanasemaga Bright, wanakwenda kuumia mwaka 2023. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, I mean kupitia ukurasa wa lebo wa Instagram WCB_Wasafi, na wao pia wameriposti hiyo posti ya Diamond Platnumz ya kutoka Twitter na kuisindikiza na ujumbe huu hapa kwa mashabiki kwa kuandika mashabiki wa LAVALAVA itaneni hapa, afu wakaweka hashtag LAVALAVA 2023. Sasa hii ni wazi kwamba huenda wako tayari kumleta LAVALAVA kwa mwaka 2023, yeye pamoja na muziki wake. Oh my God. Okay. Wako tayari kumleta LAVALAVA kwa mwaka 2023, na kama wewe ulimisi LAVALAVA, zile hit song zake ambazo alitupatia, zile hit song zake ambazo zilimfanya afanye shows mbalimbali, basi huu ni mwaka wako tayari kwa ajili ya kupokea kitu kipya kwenye masikio yako. Uko tayari kwa ajili ya LAVALAVA? Uko tayari kwa ajili ya WCB Wasafi Classic Baby kutuletea msanii mpya? Lakini je, uko tayari kwa ajili ya Diamond Platnumz? Kwa sababu yeye pia alisema mwaka 2023 ni mwaka ambao atafanya muziki sana kuliko biashara. Mwaka jana 2022 ulikuwa mwaka wa biashara.